Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize ameweza kudondosha tena dongo lingine tena kwa Kajala, ambapo kwa namna moja ama nyingine ameweza kudondosha bonge moja la siri ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa Harmonize baada ya kuandika ule waraka aliandika kwamba you can tell how walikuwa wanaisubiri hii moment, dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio kujichekesha. And to be to sex for Konde, I like it anyways. Simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia 10% ya kila ninachoingiza, shows, endorsement, kila kitu. Tell them ulikuwa na pini ya kila kadi zangu za benki. Lo, bahati mbaya haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ukiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Akacheka. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm good guy, you know. That's why I'm even getting more money better than before. Lia saga meno, omba msamaha, unaweza kufikiriwa, ila njia unayotumia utoboi. Changanya na umri, wacha tuone. Siongei tena. Sasa hapa akimaanisha kwamba kuna kile kipindi ambacho tunaona Kajala aliweza kuulizwa mambo mengi, ni kama alikuwa anakosea. Sasa inasemekana kwamba alikuwa anajichekesha kwa mujibu wa Konde, maanake Kajala alikuwa anajichekesha, lakini pia anasema kwamba inabidi watu waelewe kwamba alikuwa anampatia 10% ya kila anachoingiza. Yani kwa mfano akienda kufanya show Marekani, akienda kufanya show popote pale Afrika, ni kwamba 10% Kajala alikuwa anavuta, au sio bwana? Yani Kajala bana alikuwa na bahati iliyoje, kwa sababu najua kuna mmoja ama nyingine ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wafahamu. Lakini pia anasema kwamba katika endorsement kwa mfano ile matangazo, Kajala alikuwa anavuta mpunga wa maana, lakini pia alikuwa na pini za benki. Pini kadi za benki. Lo, bahati haiji mara mbili. Maana yake ni kwamba Kajala amechezea bahati na kusema kwamba huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Maana yake ile Range bwana inasemekana kwamba ameweza kuiuza. Lakini sasa pia akasema kwamba angeweza kumpigia ili aweze kumsaidia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ameshindwa kufanya service ya gari, na usio. Lakini pia kaandika kwamba unajua mimi ni mtu mzuri, better than before, kwa sasa hivi nina hela kuliko kipindi cha nyuma, lakini pia sasa hivi natakata kama zaidi ya mwanzo. Lakini pia nasema kwamba unaweza kufikiriwa ila kwa njia unayotumia utoboe, changanya na umri, wacha tuone, siongei tena. Yani maana yake ni kwamba anaweza kafikiriwa tena Kajala kwa kile ambacho anataka kukifanya, kwa sababu kipindi kile alikuwa anapata kama nilivyokuambia, alikuwa anapata kile anachokitaka 10% ya kila shows. Kwa mfano Harmonize akiingiza milioni 200 anapata milioni 20 akiwa akipata madili ya matangazo. Kajala kwa mfano ile dili la CRDB tunaona Harmonize aliweza kumpatia Kajala madili kibao, au sio? Lakini pia alikuwa na pini za kadi za benki, au sio? Ambapo kwa mfano Harmonize akiwa na anatumia CRDB pini yake, Kajala pia alikuwa anachomoa pesa. Kwa hiyo sasa kwa namna moja ama nyingine anasema Harmonize kwamba Kajala sasa hivi analia na kusaga meno kwa namna moja ama nyingine kimsingi alikuwa hategemei kwamba angeweza kupigwa chini, lakini mwisho anasema Harmonize kwamba Kajala pia anaweza kafikiriwa. Maana yake ni kwamba kufikiriwa kwa maana gani? Ni kwamba pia anaweza akamsamehe. Yani hapa sasa hatuelewi, ya pengine labda anataka kurudiana, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Harmonize anasema kwamba ni bora Kajala angeweza kumpigia simu Harmonize kuweza kumsaidia kuweza kufanya service gari yake ya Range kuliko kuivunja vunja na kuweza kurudi kwenye Toyota. Sasa sijajua amenunua Crown au vipi, lakini inasemekana kwamba ile gari ameweza kuiuza. Kwa hiyo ni naweza kusema ni kudondoka kwa Kajala. Kwa maana yake ni kwamba hana pesa mpaka kuamua kuuza Range, ni kitu ambacho kikweli hata Harmonize ni pia anashangaa, au sio? Kwa hiyo pia amesema kwamba hataongea tena kuhusiana na issue ya Kajala, kwa hiyo ameshafunga ukurasa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize amechafukwa roho binafsi yake mwenyewe. Harmonize ameona kabisa aweze kuweka wazi kwa sababu watu walikuwa wafahamu. Sasa kama Kajala anazungumza mabaya, amesahau kwamba alikuwa anapewa mambo mazuri kama hayo, kupewa pesa, kupewa hadi pini za benki. Ni kiasi gani ni upendo wa hali ya juu. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akakupatia tu pini yake ya benki kwa namna moja ama nyingine uweze kuitumia pasipo ridhaa yake. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Hapo tutakuwa tunapata habari mbalimbali za wasanii kila siku.